Somo letu linaitwa Sasa Nimeokoka, na sehemu ya kwanza tutaangalia kuokoka ni kufanya nini. Kuokoka ni kusamehewa dhambi zako, kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza na kazi zote za Ibilisi, na kuepushwa na ghadhabu ya Mungu kwa kuwa ndani ya Kristo kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mtu anapompokea Yesu Kristo kwa kumwamini, husamehewa dhambi zake zote alizotangulia kutenda. Akisha kusamehewa dhambi zake, hufunguliwa kutoka katika vifungo vyote vya nguvu za giza na kuwekwa huru mbali kabisa na kazi zote za shetani kwa kazi ile ya msalaba iliyomalizika aliyoifanya Yesu Kristo. Nguvu za giza ni utendaji wote wa shetani na wajumbe wake, kwa mfano uchawi, mapepo, majini na kadhalika. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Pia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hata hivyo, mbali na kusamehewa dhambi na kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza na kazi zote za shetani, mtu anapookoka huepushwa na ghadhabu ya Mungu iliyo juu ya wanadamu kwa sababu ya dhambi zao dhidi ya Mungu itakayodhihirika siku ile ya hukumu. Yohana sura ya 3 mstari wa 36, Biblia inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Warumi sura ya 1 mstari wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9, Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Mchakato huu wa mtu kuokoka huanza kwa yeye kuisikia Injili, kuiamini Injili, kukubali kuwa yeye ni mwenye dhambi, kutubu dhambi zake na kisha kupokea kipawa hiki cha wokovu kwa imani ambacho kimetujilia sisi kwa neema kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 14, Matendo 13 mstari wa 48 na 18 mstari wa 8 na Matendo 2:38 na Matendo 3:19. Kwa maana hii basi, baada ya kuokoka unapaswa kuamini kuwa umesamehewa dhambi zako zote na umewekwa huru mbali kabisa na nguvu za giza na kazi zote za Ibilisi, na pia umeepushwa na ghadhabu kali ya Mungu. Jambo la msingi la kujua hapa ni kuwa wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa hiyo wote, hii ni pamoja na mimi na wewe, wanahitaji msamaha wa dhambi, yaani ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Na kwa kweli hatuwezi kupata msamaha wa dhambi nje ya kumwamini Yesu Kristo na kumpa maisha yetu yote. Warumi sura ya 3 mstari wa 12, wa 23 hadi wa 24. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi Ulio katika Kristo Yesu. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Wakolosai 1:14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ikiwa wote tumetenda dhambi, basi wote tunahitaji ukombozi, na ukombozi huu hatuupati isipokuwa tumekubali kuamini, yaani kuokoka. Tukisema hatujatenda dhambi, basi tunajidanganya nafsi zetu, na kwa hiyo hatuwezi kupata ukombozi. Sawa sawa na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 na mstari wa 10. Hata hivyo, tunaweza kuokoka ikiwa tu tunakubali kuwa sisi ni wenye dhambi, na hivyo tunahitaji ukombozi, na ikiwa tunamwamini Yesu Kristo na tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Hilo ni jambo la kukumbuka sana. Yohana 1:12 hadi 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waefeso 2:5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Hoja za msingi kuhusu kuokoka. Kuokoka ni namba 1, kusamehewa dhambi. Waefeso 1 mstari wa 7, Wakolosai 1 mstari wa 14. Kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza, Wakolosai 1 mstari wa 13. Kuepushwa na ghadhabu ya Mungu, Yohana 3 mstari wa 36. Na 4, kukombolewa katika laana, Wagalatia 3 mstari wa 10. Mungu akubariki sana. Tutaendelea katika sehemu ya pili ambapo tutakuwa tukijifunza juu ya dhambi ni nini. Naye fundisha hapa Mchungaji Ezekiel P. Bundala. Mungu akubariki sana.